Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Assalamu alaikum wapenzi watazamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu mtakuwa mnafanya. Nipo hapa kuwajuza kuhusiana na kila kitu ambacho kinafanya vizuri huko kwenye mitandao ya kijamii. Langu jina kama mnavyofahamu ni Bi Aisha na hii ni Magic World TV. Karibuni na niwapashe yale ambayo mnaweza kuyafahamu kupitia hapa na sio kwingineko kokote. Hapa kwa siku ya leo ninakusogezea kile ambacho kina trend huko, na actually nimeona mpaka hata Juma Lokole kakizungumzia, nacho kinamhusu bibie Zari the Boss Lady, na sio yeye exactly, bali kijana wake Pinto, yule mtoto wake wa kwanza ambaye lately ameonekana akiwa na mdada fulani hivi wa kizungu, mambo yametaradadi, yani yupo so in love, na hiki ni kitu ambacho Zari anaenjoy especially kwa sababu tayari kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa kunasikika vitu vingi sana, wengi wakidai Zari kalea watoto wake vibaya, wameharibika baada ya ile session ambayo alifanya Rafael kijana wake wa pili kudai yeye anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani gay, yani ndio hivyo shoga. Sasa kwa kitendo cha Pinto kuonekana na girlfriend tena wa kizungu, hii ni big move kwa Zari naweza kusema, na inaweza ikajaribu ku create the mess ambayo kijana wake wa pili Rafaeli ameifanya. Nimeona huko kwenye mitandao ya kijamii wengi wanampongeza Rafaeli kwa kuwa sorry, I mean Pinto kwa kuwa kwenye mahusiano na huyu mdada wa kizungu ambaye actually anamposti sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, na Juma pia imebidi ashare hizo baadhi ya picha akimpongeza Zari kwamba anatengeneza boss moves mpaka kwa watoto wake na hawadeti watu wa kawaida kawaida. So Juma Lokole amekuwa moja kati ya watu ambao wametokea kuifurahia sana hii couple ya kijana wa Zari Pinto na huyo girlfriend wake, na ameshindwa kuvumilia. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare akimpongeza Zari na kijana wake, ameandika akisema kapata mzungu jamani, akaweka zile emoji za kupiga makofi akiwa anaonekana kufurahia na kushukuru hicho kimetokea. Lakini akasema mambo yenu ya kujiweka nyuma nyuma, haya oneni wenzenu wanazidi kutoboa. Sasa labda niseme tu Juma Lokole yawezekana hafahamu vizuri, anahisi labda huyu mzungu ni wa huko Mambele. Asichokifahamu ni kwamba huyu girlfriend wa kwake Pinto haishi Ulaya wala wapi, bali ni mtu ambaye anaishi na kina Pinto huko huko South Africa, na ni modo, anajihusisha na mambo ya urembo na ni mtu ambaye ana hang out na Pinto mara kwa mara. So wana ukaribu mkubwa tu, japokuwa pia hata Zari mwenyewe amekutana naye huyu binti mara kadhaa, na Zari kama Zari ni mtu ambaye yuko so open minded na anaruhusu vijana wake kuleta girlfriend zao hapo nyumbani kwake na wakachili nao pamoja, hata vinywaji. Sometimes Zari hushare videos akiwaruhusu vijana wake watumie pombe nyumbani, lakini pia hata sehemu za kujidai starehe huwa anaenda nao. So amewapa lifestyle fulani hivi ambayo wanakuwa huru kufanya chochote kile wanachoweza kufanya. Kwa upande wako wewe mzazi, anakuruhusu kuishi hivyo? Ama kama wewe mzazi unamruhusu mtoto wako kuishi kama Zari anavyoishi na watoto wake? Niambie hapa kwenye comment section, nitapita kusikia maoni yako kwenye hili. Lakini pia tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe, like, comment na pia share. Next time tukutane. Bye bye.